Jeshi la polisi mkoani Morogoro linawashikilia askari wawili wa jeshi hilo kituo cha polisi Mvuha Morogoro vijijini waliofahamika kwa namba G8808 Koplo Mapalala pamoja na askari mwenye namba G8626 Koplo Patrice kwa tuhuma za kumuua mtuhumiwa kwa kumpiga risasi Bwana Hamisi Hassani na kusababisha kifo chake. Kamanda wa polisi mkoani Morogoro Fortunatus Musilimu amethibitisha kutokea kwa tuhuma hizo, ambapo amesema chanzo cha tukio kilitajwa kuwa mtuhumiwa huyo alitaka kumpokonya silaha askari Koplo Mapalala baada ya kutaka kukamatwa kutokana na tuhuma zinazomkabili za kuharibu mali za shamba.
Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi Fortunatus Musilimu, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro. Katika mkoa wetu wa Morogoro tumepata matukio ambayo kwa kweli sio mazuri, ambayo yamepelekea kutokea kwa mauaji. Tukio la kwanza ni tukio la mauaji ambalo limehusisha askari wa jeshi la polisi katika kituo chetu cha Mvuha. Hili tukio lilitokea tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka wa 22 majira ya saa 8:30 mchana katika kijiji cha Bwira Juu, kata ya Serembara, tarafa ya Mvuha na wilaya na mkoa wetu wa Morogoro. Chanzo cha tukio hili ni kwamba mnamo tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka wa 2022 majira ya saa 9:30 mchana, mtu aitwaye Scholastica Matias, huyu ana miaka 29, ni mfamasia na ni mkazi wa Bwira Juu, alifika kituo cha polisi Mvuha na kutoa taarifa ya shamba lake alilolima zao la ufuta kuharibiwa au kufyekwa na mtu aitwaye Hamisi Hassani maarufu kama Mng'ombe. Huyu ana miaka 30, ni mkulima na mkazi wa Mvuha. Inasemekana kwamba huyu mtoa taarifa kwa maana ya huyu Scholastic Matias na mtuhumiwa walikuwa na mahusiano, na katika mahusiano hayo inadaiwa kwamba mtuhumiwa alitoa pesa kiasi cha shilingi 100,000 na kumpa mtoa taarifa ili akodishe shamba na kuweza kulima ufuta. Baada ya ufuta huu kuwa umelimwa, mahusiano kati ya hao watu wawili yalianza kuvunjika na kuanza kugombea ufuta huo. Walifikishana katika ngazi mbalimbali za uongozi, katika ngazi ya kijiji, ngazi ya kata, ili kuweza kupata suluhu, lakini hawakuweza kufanikiwa na suluhu haikuweza kupatikana, na ndipo mtoa taarifa kwa maana Scholastica Matias alipoamua kwenda kutoa taarifa kituo cha polisi. Kutokana na taarifa hiyo, kesi ya kuharibu mali ilifunguliwa na mnamo tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2022, mkuu wa polisi kituo cha polisi Mvuha aliwatuma askari wawili. Wa kwanza namba G8808 mpelelezi huyu ni Koplo Mapalala, na namba G5826 huyu ni mpelelezi Koplo Patrice, kwenda kumkamata mtuhumiwa, kwa maana ya kwenda kumkamata yule aliyekuwa ametuhumiwa kwamba ameharibu shamba lile la ufuta. Na walipofika eneo hilo walitoa taarifa katika serikali ya kijiji na walitoa taarifa kwa mtendaji wa kata kwamba wamefika kwa ajili ya kumkamata mtuhumiwa. Kwa hiyo askari hao wakiongozana na mtendaji wa kata, yeye akiwa amepanda pikipiki na hao wawili nao wakiwa wamepakizana kwenye pikipiki. Pikipiki yao ilikuwa inaendeshwa na huyu mpelelezi Koplo Patrick na huyu mpelelezi Koplo Mapalala akiwa amepanda pikipiki hiyo, lakini akiwa amebeba silaha aina ya AK47 yenye namba 5002573 kifuani, na pamoja waliondoka kwenda eneo alipomtoa taarifa. Mtoa taarifa kwa maana Scholastica Matias, yeye alikuwa anafanya biashara ya duka la kuuza dawa baridi za binadamu. Walipokaribia duka hilo, ndipo askari mwenye namba G8808 Detective Koplo Mapalala alishuka kutoka kwenye pikipiki na kuzunguka nyuma ya nyumba yenye duka la kuuza dawa la mtoa taarifa. Mtendaji na askari Mpelelezi Corporal Patrice walidhani kwamba askari huyo amekwenda huko nyuma ya nyumba kwa nia ya kujisaidia, lakini baada ya muda walisikia milio ya risasi, ndipo walipokwenda kuona ni nini kilichokuwa kimetokea na kumkuta Hamisi Hassan maarufu kama Mng'ombe amelala chini akiugulia maumivu akiwa na jeraha sehemu ya chini ya goti mguu wa kulia. Inasemekana kwamba huyu mpelelezi Corporal Mapalala alipozunguka nyumba ya nyumba alimkuta majeruhi huyo akiwa na wenzake katika eneo hilo kwa lengo la kupata mawasiliano ya mtandao wa simu. Majeruhi alipomwona askari huyo alijua kwamba anatafutwa kukamatwa kutokana na kesi iliyokuwa imefunguliwa dhidi yake na aliyekuwa mpenzi wake au kwa maana Scholastica Matias. Naye baada ya kumwona askari alianza kukimbia na askari alianza kumkimbiza, alimkimbiza umbali wa mita 200 na kufyatua risasi moja hewani na kumtahadharisha au kumtaka asimame, lakini yeye aliendelea kukimbia na askari aliendelea kumkimbiza tena na alimkimbiza kwa umbali wa mita 250. Akiwa umbali wa mita 4 kumfikia, ndipo askari huyo alifyatua risasi na kumpiga sehemu ya chini ya goti mguu wa kulia na kudondoka chini akitokwa na damu nyingi. Ndipo yule mtendaji pamoja na askari mwenzake kwa maana mpelelezi Corporal Patrice na wenzake na huyu majeruhi walipofika eneo la tukio kuweza kushuhudia tukio hilo. Na askari huyu mpelelezi Corporal Patrice alipofika, askari mwenzake huyu mpelelezi Corporal Mapalala alimwambia kwamba amfunge majeruhi pingu kwa sababu alitaka kumnyang'anya silaha na kulazimika kufyatua risasi kwa maana kwamba kuweza kumpunguza nguvu. Na ndipo baada ya tukio hilo mkuu wa kituo cha polisi Mvuha alijulishwa na kuja kumchukua majeruhi na kumpeleka hospitali ya wilaya kwa ajili ya kupata matibabu. Alipofikishwa katika hospitali hiyo na kuanza kupatiwa matibabu, alifariki dunia kutokana na kutokwa na damu nyingi. Mwili wa marehemu ulifanyiwa uchunguzi na daktari na kufanyiwa mazishi. Na askari wote wawili tunawashikilia kwa mahojiano na uchunguzi kuhusiana na tukio hilo. Uchunguzi ukikamilika, hatua zitachukuliwa kwa mujibu wa sheria.